Hii mambo ya pesa yenyewe imezidi. Tunaona tena kuna wakati tena Mheshimiwa Rais Ruto alileta pesa Catholic. Tena mbwembe mbwembe zikatokea. Tena sasa hivi tunaona ameshaleta Winners Chapel kwa huu Pastor Mwai. Sasa sisi tunakwambia Pastor Mwai, wewe tayari wewe umeshajijenga kipesa. Wewe tayari ni mtu uko na pesa, uko na makanisa, uko na mabranches. Na hapo ndani ya hiyo kanisa tunajua uko na majenzi. Nao majenzi wako hapo wako njaa. Au majenzi wako ndani ya hiyo kanisa yako. Ni majenzi wengine hata kulipa rent ni ngumu. Hata biashara, afadhali hiyo pesa ugawanye. Fungulia au majenzi, wafungulie mabiashara. Wale wenye wanataka kwenda colleges walipie. Wale wenye hawana manyumba walipie. Ile kitu yenye iko, lazima hii pesa yenye Mheshimiwa Rais Ruto amelete, lazima ikuwe na mipangilio. Na usipokuwa na mipangilio itakujiwa. Maana ulisikia majenzi walisema watakujia hiyo pesa. So kwa hivyo ile kitu yenye iko, hii pesa haustahili kurudisha, bali kurudisha hii pesa ni kurudisha kwa vijana. Uwafungulie mabiashara. Uangalie wale mayatima wenye hawana wazazi. Jaribu kwenda kuinvest kwa mayatima, invest kwa wale wajane. Invest hii pesa. Na ukifanya, maana wewe tayari Mungu alishakubariki. Wewe ni mtu uko na pesa, wewe ni milionea, uko na mabranches za churches, uko na pesa, umeinvest kila mahali. Sasa kama hii imekuja, instead ya kusumbuana na watu, si pesa uinvest hata kwa wajane. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, hizi pesa zinapokuja, hizi makanisa kubwa kubwa mnapatiwa pesa. Vile mnapatiwa pesa ni ile mnataka mjaribiwe, muone hizi pesa mnaweza fanya aje. Maana tayari nyinyi mshabarikiwa na pesa. Ukiangalia kuna machachi zingine ziko hapa chini ndogo ndogo zenye zinatamani wacha hata nyinyi mnapewa 20 million. Kuna chachi inatamani ipatiwe hata 500,000 iweze kulipa rent. Kuna wale wako na madeni ya rent kutoka enzi ya corona mpaka sasa hivi wanasumbuana na landlord. Hawajailipa hizo ma rent ya church. So kwa hivyo mimi nasema hivi, pesa kama hizi, kama wewe pastor, wewe, kama wewe Mwai ambaye wewe umeshabarikiwa, hata hizi chachi ndogo ndogo hizi unaweza enda na uweze kuzisaidia. Mheshimiwa Rais Ruto, hizi chachi kubwa zimeshatosheka. Hizi matumbo wameshajaza matumbo. Wamekula wamejaza. Si ukuje kwa hizi makanisa ndogo ndogo hizi. Hizi makanisa za mabati, hizi makanisa zinadaiwa rent. Unapata hata huyu pastor yeye anajituma lakini anafungiwa mpaka kwake. Chachi inafungwa, aenda aombe mahali. Aenda aanze kuhubiri hata kwa kiwanja. So kwa hivyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, hii pesa unamwaga kwa hizi makanisa kubwa, vitisho zikikuja, hii pesa ni heri ipelekwe kwa hizi makanisa ndogo. Na nyinyi wachungaji wenye mmeshabarikiwa, wacheni kukua na tamaa. Si mseme tu hizi pesa zikasaidia makanisa zingine pia zigrow. Zikasaidia makanisa zingine pia zigrow. Mbona nyinyi mnachukua na tayari nyinyi already nyinyi mmeshatajirika? Kwani mnataka kujiongeza utajiri aje? Pia hizi kanisa ziko chini, wachungaji wenye wako chini, wako na hizi makanisa za mabati, wengine wamejenga na mahema, wengine wamejenga na manylon, wengine wamejificha chini ya mti ndio waweze kuhubiri neno la Mungu, kuweze kuhubiria kondoo za Mungu. Si hizi pesa tu mseme zipelekewe tu hizi makanisa ziko chini ya mti, hizi ziko chini ya manylon, ziko chini ya ma umbrella, msipelekewe huko kuliko nyinyi mmeshatajirika. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, sasa umeshaona hizi machachi kubwa zimeshanona. Na tuliona ulijenga makanisa wakati ukiwa ndo unataka kukuwa president, ukiwa una run, ukiwa deputy president, kama ndo una run presidency. Tumeona mlima huko ulijenga makanisa, ulimwaga mamilioni ya pesa. Kwa kweli tunajua wewe unajua kumwaga hizo pesa. Sasa mwagia hata sisi vijana hapa Jacaranda. We are dying hunger. Tunakufa njaa kama sisi masupporters wako. We are dying hunger. Unapata wengine mpaka manyumba tunadaiwa mamiezi na mamiezi. Unapata chakula pia kukula tu ni kubahatisha. Tunaishi na hand, tunaishi na maisha mengine hand to mouth. Yaani unakula mara moja kwa siku, one meal a day. Unaona? So kwa hivyo Mheshimiwa Rais Ruto, tunakuomba kama vijana wako, tafadhali tukumbuke. Kuja hata hapa Jacaranda, hiyo milioni 20 na mwagizi, mtu mwagie hata sisi. Pia hata mimi natamani nishike tu milioni hivi. Niishike tu kwanza ukinipe hiyo milioni ndapiga nayo picha hivi. Hivi nione Mheshimiwa Rais Ruto amesema ti milioni ni ya hati. Nitapiga nayo picha hivi. Maana natamani nishike milioni. Tunatamani sana.
Kwa hivyo sisi tunasema hivi, vijana wako hapa Jacaranda, sisi tunakungojea. Tumesikia unakuja next week. Bwana, tuletee hizo mamilioni Ruto, tuletee. Tuletee hizo mamilioni, tuko hapa tunakungojea, tunakulilia, tunakufaitia. Tunatukanwa, tunaitwa majina, lakini tumekukwamilia kama ule mwanamke alikwamilia nguo ya Yesu na akapokea ukombozi. Ndio sisi tumekukwamilia. Unatukanwa, tunatukanwa na wewe. Unatishiwa, tunatishiwa na wewe. Unaitwa majina, tunaitwa majina na wewe. Na tumekukwamilia kama kupe juu ya ng'ombe. So kwa hivyo sisi tunasema vile unakuja hizi mamilioni pia sisi tumwagie, pia sisi tunataka tujue milioni inakaa aje. Tunaonanga tu kwa TV, kwa mtandao na kwa gazeti. Hiyo ndo tunaonanga milioni maji na tunaishi Kenya. Tukiona Atwoli anabeba milioni karibu. Siku moja niliona Atwoli ameshika milioni 5, ameishika hivi mpaka nikasema ah, hii milioni 5 inakaanga hivi. Sasa hata mimi nikishika hiyo milioni 1, hata mimi nijioko tu sura ya milioni. Mheshimiwa Rais tafadhali. Hata kama ni kanamba kangu naweza peana. Namba yangu ni 07 59 26 96 20. Pia mimi hati nishikeko tu milioni. Tumekungojea hapa. Kuja Mheshimiwa Rais, ukuje utupe milioni. Jacaranda we love you. Jacaranda we waiting for you.
Hati nina swali.
Yeah.
Sasa venye William Ruto alipeana hiyo 20 million kwa Pastor Mwais.
Yeah.
Are you on support on it ama au support? Una support ama usupport?
Unajua kupeana pesa, kupeana pesa, kupeana pesa, kupeana pesa kwa nini? Kwa unajua sometimes unaweza pewa hiyo pesa nini chukua nini? Hivi hivi. Hivi. Unaona?
Hello.
Hiyo pesa yenye ilipeanwa hiyo milioni 20. Sisi tunasema unaweza peana pesa, unaona? Mimi kusema kweli, mimi si support Ruto apatie hizi makanisa kubwa pesa. Si support. Bali nasema tafadhali hizi pesa zipatiwe mayatima, wajane, hizi chachi ndogo ndogo, aendelee. Unajua sometimes ukisema, unajua watu wenye wameshashiba bwana, wako na kiburi. Sasa kwenda kupatia hizi machachi kubwa kubwa, hizi kubwa kubwa zimeshatengeneza mapesa, zimeinvest. Unaona? Ndio unaona watu wengine wako na uchungu. Ndio tunataka tufungue akili ya Ruto, tumwambie hapa chini kuna wale wanalia, wanakuhitaji, ambaye ni hizi makanisa ndogo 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 ndogo. Mimi unaona, mimi ni mtetezi wa makanisa ndogo ndogo na nyinyi mapasta wa makanisa ndogo ndogo. Ruto akiwaletea pesa, munitafute. Mimi nawatetea. Unaona hizi kwanza hapa Soweto ziko nyingi. Zingine mpaka hapo anaona kameinama hivi. Na watu wanahubiri mpaka unafikiri wataanguka ndani. Si unaona kuna siku nyingine kanisa nyingine hapa Jacaranda. Si ilibebwa na upepo na watu wako ndani wanahubiri. Unaona? So hizo ndo makanisa zenye Ruto anafaa zikumbuke, hizi makanisa ndogo ndogo hizi za mabati, zenye ziko chini ya mti, zenye ziko chini ya maumbrella, zenye zimejengewa manylon. Hizo ndo kanisa zenye Ruto sasa azikumbuke, achane na hizi Mawinners Chapel, sijui hizi sijui Catholic, sijui nini. Hizi zimeshanona. Wale ni mapasta wameshanona, wanatembelea juu ya magari kama mapasta. Ukiangalia Ng'ang'a, Ng'ang'a ni mtu utampelekea pesa na yeye ndo anaongea mbaya. Sasa Ng'ang'a hao ni watu walishashiba. Walishashiba hao kina Ng'ang'a, kina Apostle Musili, hao walishashiba, kina Ezekiel, walishashiba. Hauwezi beba milioni 20 upelekee Ezekiel. Yeye ndo atakupea. Unaona? Kina Uore, unaona? Hizo si kanisa za kupewa pesa. Already hizo zilishapata pesa. Sasa Ruto arudi chini kwa ground. Asaidie hizi makanisa ndogo ndogo au mapasta wenye wanajikaza wako na bidii. Unaona? Na vijana aangalie mpaka hizi tutimu. Hapa Jacaranda tuko na mambo mingi. Tuko na wale dada zetu, simuona hata mwingine ametoka kuuza hapa watermelon. Amekuja tuuzie na sisi hatuna ya kununua. Unaona? So kwa hivyo sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, wacha kupea hizi chachi kubwa pesa. Tupatie, patia hizi chachi ndogo ndogo, inua chachi ndogo ndogo. Hata kuna chachi moja iko hapa Masimba. Inafuata Ruto atembelea hapa Masimba, hapa hapa chini ya Mwangaza Primary School. Kuna kanisa iko hapo, inajikaza, inaomba usiku na mchana. Na wanamuhitaji. Kuna makanisa nyingi. Kama Ruto ana kumuonyesha sisi tuko, tutamwambia Mheshimiwa Rais, hii Ruto, hii kanisa inaomba, hii kanisa hii na itakuwa vizuri. So kwa hivyo hata kwa Biblia napenda kukoti Biblia ndugu yangu. Ukiangalia Yesu, yeye alikuwa na mamlaka, lakini nani John the Baptist ilibidi Yesu arudi chini, John the Baptist yeye ambatize. Si unaona?
Hata sasa inabidi Ruto arudi chini asaidie hizi makanisa ndogo. Aachane na hii mikanisa mikubwa mikubwa, hii inakaa ni kama inabishana na Mungu. Hii aachane na. So kwa hivyo mimi nasema Bwana Ruto akileta pesa hapa Jacaranda, tutashukuru. Tutashukuru maana tuko njaa. Tuko njaa. Bwana, unaona tumbo vile imeingia ndani. Tuko njaa bwana, njaa Ruto. Atuleteko tu kitu. Tutashukuru. Thank you.